Jamani, mmeuona uovu uliotendeka pale Arusha?
Tumeuona Baba.
Sawa, ninyi upande wenu mmejisikiaje?
Katika hili nimeumia sana.
Sawa. Sasa mchungaji, tunataka tujue ya kwamba wewe prophet, hivyo natambua ya kwamba wewe ni prophet mahali hapo.
Watu wanaelewa kama mimi ni mtumishi wa Mungu. Asilimia kubwa watu wanajua.
Kwa nini wakuzalilishe hivyo prophet? Kwa nini yani wakuzalilishe hivyo? Au unaonaje katika hilo?
Kweli nimedhalilishwa
Yaani sio kudhalilishwa tu, yani mpaka hizi hizi wamekutoa
kabisa kabisa.
Kabisa kabisa nini? Yani sema tu waziwazi nimevuliwa nguo.
Nimevuliwa nguo.
Sawa jamani, hii ni taarifa mpya ambayo tumeipokea ya kwamba mchungaji au profeti alitaka kupigwa, lakini kwa tuhuma za kwamba alikuwa na wanawake ambao wanajiuza. Tuanze kujitambulisha kwa majina.
Kwa majina naitwa Prophet Moses
Sawa, upo chini ya huduma ipi?
wa huduma ya Omega
Waambie hiyo huduma ipo wapi?
Arusha.
Sawa, na hili tukio limekupata ilikuwa tarehe ngapi?
Ni tarehe 8.
Sawa, unaweza ukatuelezea kwa kiufupi ilikuwaje kuwaje?
Nilitembelewa na ugeni wa rafiki yangu wa muda mrefu.
Sawa, kwa kusummarize ndugu zangu, manake hapo alitembelewa sana nao wageni, ambapo rafiki yake alikuwa sana na wanawake, au wanawake ndio inasadikika kwamba ndio waliokuwa wanajiuza au kuna biashara ambayo ilikuwa ikiendelea. Okay, tuendelee sasa. Baada ya hapo kilichokuwa kinaendelea.
Wameanzisha vurugu pale nyumbani, wameita wahuni.
Sasa ndugu yangu, hili sio jambo la kawaida ujue.
Ni jambo ambalo lilikuwa ni la ajabu sana.
Wakati unapigwa, wewe ulikuwa unawaambiaje wale watu?
Nikamwambia mimi hawa watu siwatambui na watambua kama wageni.
Pole sana mtumishi, maana kwa wakati mwingine tunaweza tukasema umepona atakufa sasa.
Nimenusulika kuuawa nyumbani kwangu.
Sasa kwa msaada hao mabinti, kuna mmoja wapo ambao utakuwa unamfahamu kati ya hao mabinti wawili, sijui walikuwa wawili, sijui wangapi, kuna mmoja yote ambaye unamfahamu?
Hakuna ambaye namfahamu hata mmoja.
Sawa, mpaka muda huu tunavyoongea, tuambie hitimisho ya hili jambo limefikia wapi?
Kwa mpaka sasa hivi jambo hili tunaliachia vyombo vya usalama.
Sawa, manake kwa hiyo nyie sasa mmeachiwa, mko huru.
Tumeachiwa kwa dhamana.
Sawa, basi mpaka hapo tusubiri uchunguzi ufanyike. Hakikisha umesubscribe ili